For coming to this place. You can see the environment here. It's raw, it's so harsh. And these people, they had to take time to come here because of the rocks that are there. Life is so hard. Within the county of Isiolo, we have more than 30,000 families in dire need of relief assistance. 150,000, 170,000 people of this county rely on relief, and the government has provided some, and we are urging other donors, well-wishers, who have the human heart philanthropy to come and assist our people here. Around 11,000 people, families are benefiting from cash transfer, government and other organizations. We have a deficit of around 19 to 20,000 families who need to be assisted. The assistance now these people are getting is going to at least to give them good life today, at least to cure hunger for today and tomorrow. Then the problem continues. But we are happy with the partnership which these people are going to benefit. So we are urging you with your networks, your government, to see how we can expand the water program in this place. These conflicts, human and wildlife conflict here. The elephants have destroyed, they were in anger, they were very annoyed because of lack of water, and they were destroying anything they find. So if they can get their water source elsewhere, then the community can get theirs. Then we face this school or where the community will get their assistance, then it will be okay.
Kwanza lazima tufanye nini? Tushikilie. Na mko mnajua kwamba Nakuperat Goat Conservancy iko ndani yetu. Kwa hivyo kama sisi watu ambaye tunatoka Daaba ama watu wa Nakuperat ni watu ambao tunapenda mambo ya conservation. Kwa hivyo kama tunapenda mambo ya conservation, lazima tuhakikishe kwamba misitu yetu yote sisi tumetunza. Pia najua kwamba kuna shida ya wanyama. Ndovu imetoka mingi, wanyama wengine, jirafu na wengine. Tusitumie hiyo nafasi kumaliza wanyama wale wachache wako Sarova ama Buffalo Spring. Hapana, sawa sawa. Kwa hivyo ukionana na mnyama ujue kwamba maana ya Nakuperat ni hiyo wanyama watembee katikati yetu, ndio sisi tulipwe pesa kidogo, vijana wetu wapate kazi. Kwa hivyo tukiwamaliza hawa wanyama, hawa vijana wameandikwa scout, wale watu wameandikwa pale hawatakuwa na kazi. Kwa hivyo pia mpunguze kama kuna watu moja moja wanagonga gonga swara na wanyama wengine ndani ya park, kwa sababu nilipata hiyo complaint kama wiki 3 iliyopita. Ningeomba wale wanafanya namna hiyo waache. To thank Yones for the good donation to our people. As a representative of the county government of Isiolo, I really appreciate on behalf of my governor and the entire fraternity for you considering Daaba for this donation. Actually, this is the hardest time for pastoral, not only in our area, the pastoral land. We are actually facing a lot of difficulties because our animals have died. And this is the only economy that we are used to. We don't know how to keep money in banks. We don't know how to farm. We are only keeping livestock.
But for this end, our animals have died. So even taking our children to school, to secondary or even colleges, it is becoming very hard. And I know even at this January, many of them will drop because the parents have no money, because we used to sell camels, cattle to pay for our fees. But now they have died. Meaning that our children now will remain at home. They will not go to school. So we also appeal for organization well-wishers, at least to assist our people, at least to get something like even food.
Najua County Commissioner si mgeni na Bwana DC pia si mgeni, si ndio? Wale ambaye tumekuja nao kutoka Nairobi ni wageni, na nafikiria mliambiwa majina zao. Huyu ndugu yetu ambaye mmemvalisha kama mzee wa Kiturkana ametoka Germany, si huko ni mbali sana, na anafanya na organization inaitwa WWF, wale wanachunga mazingira, wale wanataka ya kwamba wanyama wa pori wamelindwa, wale wanapenda ya kwamba nyinyi msikate miti, kwa sababu ukikata hii mti hautapata kivuli, sio? Iko na faida yake. So kwa hivyo yeye anafanya na WWF. Ona wengine wanagonga wanyama wa pori kidogo kidogo. Hiyo ndio kusema ya kwamba sisi pia tuko na conflict na wanyama wa pori. Ama mnyama wa pori akitafuta kuja kutafuta maji hapa na akutane na mtoto na hatuwezi kupatia solution, si itakuwa shida? Wanyama wa pori pia wawe na haki yao, wananchi pia wawe na haki yao. So kwa hivyo tuliongea tuone namna ambaye huyu ndugu yetu na WWF watusaidie kupiga fence hii shule ili wanyama wa pori wasiingie ndani. Sawa sawa. Ya pili, unajua shule kuwa wazi hivi pia si mzuri, kwa sababu watoto pia hawana concentration. Saa hizi naona huyu sijui kama ni uniform ama ni nini, hawakai darasani, watatangatanga, lakini ikipigwa fence wataconcentrate katika shule. So kwa hivyo tumemwomba tuone kama ataweza kutusaidia kufunga fence hii shule. La pili ni hiyo mambo ya maji. Ni kuna borehole hapa, na unajua wanyama pia kama hawana borehole watakuja kusumbua sisi kwa ile maji ya shule. So tukipata maji ya wananchi pengine pale nje kidogo, na wanyama pori pia wapate maji yao, kila mtu atakaa kando, si ndio? Hakutakuwa sisi tutagongana na wanyama wa pori. So tutamwomba haya, akitusaidia itakuwa sawa, na nafikiria Yusuf ataongea naye vizuri, tuone namna ambaye atatusaidia. Mambo ya mazingira, najua tunakata mti, si ndio? Lazima tujue namna ya kuzingatia mazingira. Lazima tujaribu tupande mti pahali tunaweza. Pengine nitaomba Mheshimiwa Losu aongee na watu wa forest, hata katika compound yetu. Najua kuna shida ya maji, lakini ile kidogo unakunywa unanyunyiza, ili hiyo miti kesho inatupatia kivuli, si ndio? Tuangalie mazingira yetu, tuchunge wanyama wa pori. Wanyama wa pori pia tunapata revenue kutoka hawa wanyama wa pori, si ndio? And I think I'm appealing to WWF. You have not been operating in this area. If you can extend your hand to Isiolo County and give support, we'll really, really appreciate. Because equally we have challenges all over. Like today you are feeding over 1,200 people. That is a lot of support. And we have challenges. As I have actually spoken in Swahili, like this school here, and I'm sure, sir, you have gone round to see what is happening.
It's not fenced. It's because of the challenges and budgetary allocation that is not enough for us to fence this school. But once we fence off, then we will not have conflict with wildlife. And I know WWF has a program of actually capacity building at school level to educate students the importance of clean environment, conservancy, wildlife protection, and all that. If you can extend the same to Isiolo County, especially the areas that are bordering the park, they'll be quite helpful. So basically what I'm saying is that I don't want to take a lot of time, but we are not going to take this for granted. We really appreciate. You have fed us today, and we hope the same will continue with Yusuf and Mohammed in Nairobi. And we are appealing to you, if you can be able to do or get somebody for us who can do the fencing and also a borehole extra, because this one is for the school. But the communities are also depending on the same borehole. If we can have another borehole outside, then the students will be able to use the one borehole that is there comfortably without any interference, and the community will also be happy.
So hii ndio logo ya WWF, lakini WWF iko nchi kama 100 duniani. Kenya ni moja yao tu, tuko nchi 100 duniani. Na kazi ya WWF ni kazi ya kulinda mazingira, kazi ya conservation, kulinda maji, miti, wanyama wa pori na kadhalika. Lakini ile kitu imetuleta hapa ni kwamba hauwezi kulinda mazingira kama binadamu ambao wanakaa kwa hiyo mazingira hawawezi lindwa, kwa sababu hawa binadamu ndio wanahitaji mazingira mzuri, na kama wako na njaa ama jilali ile ambayo tunaona saa hizi, mtaangalia ile kitu iko kwa mazingira, si ndio? Kama ni kuchoma makaa, kama pengine kuna dikdi kama wanyama kidogo kidogo hapa na pale kwa sababu ya njaa hiyo mazingira itaharibika. Ndio sababu tumesema tulinde jamii kwanza, ndio jamii walinde mazingira.
So climate change is a global problem, and so WWF as a global organization is perfectly suited to fight this global problem. And even in Germany, we feel the climate change a lot. So we had drought over the last 3 years, not as bad as here, but also to be felt a lot. Problem, we need to act globally, and WWF is trying to protect the nature on a global scale. We are fighting carbon emissions, the root cause of climate change, and we want to help people on the ground to restore and keep their forests, their nature, their landscape, so that they can live there in the future in balance with nature. I just want to reassure you that the dire situation here on the ground is very much noticed the world over. So in Germany, it's a lot in the media, so we bring it into the newspapers, it's discussed a lot, and people know what big problems we are facing. As I said, even in Germany, we have the problems with climate change. The last 3 years, we had only 30% of the usual rainfall. And even my father-in-law, he is a pastoralist. He used to have 60 cows, but now because of the drought, he had to reduce the number a lot because there was not enough grass. But now he has realized with fewer cows, he even has more milk. So I think that shows that we all need to adapt to climate change, we work together and learn from each other. And I think you know very well how to deal with droughts. And also you know how to live with wildlife. In Germany, we have many problems now because the wolf is coming back and eating cows, and people don't know how to deal with it. So maybe you can come and help teach us how to live in peace with wildlife, because you know.
Is working not only on a global support, but because we need to work together as mankind to deal with this problem, but also to help exchange knowledge and help to adapt, like with the lion lights that Yusuf has explained.